Sehemu unayokaa, basi Mungu akaweke ile neema, ukawe basi ni jawabu katika hiyo sehemu. Amina. Tena Biblia inasema katika Mhubiri 7:12, kwa maana hekima ni ulinzi, kama vile fedha ilivyo ulinzi, na ubora wa maarifa ni ya kwamba hekima huimhifadhi yeye aliyenayo. Amina. Tena Mungu linasema, neno la Mungu tena linasema, fedha huleta jawabu la mambo mengi, na pia ni mlinzi mzuri sana katika mambo mengi sana. Yaani ni mlinzi ambao hata anaweza hata katika familia kusiwe kuna shida, ni mlinzi anayekaa kwenye sehemu yake vizuri sana. Ni mlinzi wa kanisa letu. Kwa hiyo ni jawabu ya mambo mengi sana. Na katika maono na miradi yetu yote tulionayo, tunamwamini Mungu kutupatia fedha. Haleluya. Tunamwamini Mungu atatupa fedha za kutosha kukamilisha kila kazi njema tuliyoidhamiria kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Haleluya. Labda tumeongelea habari ya miradi ya kanisa, yamkini kuna ambao labda hawajui, au tujikumbushe kwamba miradi ipi ambayo tunahitaji pesa kama kanisa. Kanisa tunasema linahitaji pesa nyingi kwa mwaka huu. Linahitaji pesa kwa ajili ya kuendelea na ujenzi wa kanisa jipya lenye uwezo wa kukaa watu 5,000 kwa mara moja. Kwa sasa hatua inayofuata ni kukamilisha ujenzi wa silabu na kuwezeka. Kwamba tukimaliza silabu na kuwezeka, basi itatuwezesha hata tukitaka kusali pale ikawa ni rahisi. Lakini vile vile kanisa inahitaji pesa kwa ajili ya jengo la watoto. Watoto tunajua kwamba ni Kanaani ya kesho. Watoto ndio wa maaskofu, wachungaji, mashemasi na wengine watakapokuwa kwenye politics, bado kanisa letu liinuliwe. Tunahitaji kuwaweka vizuri. Lakini vile vile tunajua tuna shule yetu ya Dayspring Misembe. Kuna ujenzi na upanuzi wa sehemu ile, lakini vile vile tuna watoto bora. Tunatamani kwamba nao nyumba yao ikapatikane pale Misembe. Lakini vile vile sehemu yetu pale Misembe haina uzio. Amina. Unaweza kumwambia jirani yako kwamba hatuna uzio pale na tuna wanafunzi. Tunatamani kwamba paweke uzio. Kwanza ukiweka uzio tunakuwa tuna uhakika na sehemu yetu. Lakini vile vile tunatamani kwamba katika huu mwaka zipatikane fedha kwa ajili ya kituo cha mkutano ambao ni ukumbi na hostel za kulala kule Misembe. Pia zinahitajika fedha kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya kisasa ya wamama na watoto. Amina. Lakini ili yote yaweze kutimia, mahitaji yote yaweze kutimia, kuna fedha zinazohitajika kwa ajili sasa tuseme ya mawasiliano na vitu vingine ambavyo viko nyuma ya haya mahitaji ili yaweze kufanikiwa. Tunapoongelea kujenga, kuna nyuma, kuna vitu vingi tu vinavyoendelea. Lakini tunaamini kwamba pesa zikipatikana katika haya maeneo ambayo Mungu wetu ni mkuu, ana uwezo wa kufanya kwamba vyote hivi vitafanyika katika jina la Yesu. Haleluya. Amina. Amina. Sasa ukiwa kama mwana Kanaani ni fursa, kwa sababu sio wote wanapata fursa ya kutumika shambani. Amina. Lakini tumepata opportunity ya kwamba tukafanye kazi kwa bidii, tupate pesa ili hizo pesa zikafanye kazi ya kanisa. Amina. Ni opportunity, inapendeza kwamba uko mtu mzima and then unasema kwamba pale Bwana na mimi alinitumia katika kujenga ile hostel, nilitumika katika uzio kwa ajili ya kazi ya Bwana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba ametupa hiyo opportunity. Kuna wengine yamkini wanatamani lakini hawajaweza kupata hiyo fursa. Wewe kwa kuwepo hapa una fursa hiyo tayari. Amina. Amina. Tusimame kwa pamoja. Fursa ipo, ni kuitumia kuangalia jinsi gani kwamba Mungu ametupa uwezo, ametupa akili, na bado kwa sababu yeye ni namba moja katika maisha yetu, tunaamini kabisa kwamba tukimuomba kwa bidii na kutafuta uso wake unaenda kupatikana. Amina. Baba, tunakushukuru kwa kutupa nafasi na afya siku ya leo kusimama mbele zako tena ili kuleta hoja zetu mbele zako kama ulivyoagiza ukisema, haya leteni maneno yenu, asema Bwana, toeni hoja zenu zenye nguvu, asema mfalme wa Yakobo. Baba mtakatifu, kwa agizo lako Mbele zako kuleta kwako maneno yetu na hoja zetu zenye nguvu. Baba Mtakatifu, tunasimama mbele zako kuleta kwako maneno yetu na hoja zetu zenye nguvu. Tena Baba, tuna ujasiri mbele zako kwa sababu neema yako na rehema zako umefuta dhambi zetu na kuziondoa kwetu kama wingu. Umeziweka mbali nasi kama vile mashariki ilivyo mbali na magharibi. Maana neno lako linasema, nimeyafuta makosa yako kama wingu zito na dhambi zako kama wingu, unirudie maana nimekukomboa. Tena neno lako linasema, kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo alivyoweka dhambi zetu mbali nasi. Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo alivyoweka dhambi zetu mbali nasi. Mimi, naam, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe. Sitazikumbuka dhambi zako. Unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako, upate kupewa haki yako. Nitasoma tena. Kwa hiyo waambieni nyumba ya Israeli, Bwana Mungu asema hivi, sitendi hili kwa ajili yenu, e nyumba ya Israeli, bali kwa ajili ya jina langu takatifu mlolitia unajisi katika mataifa mlioendelea, ambao ni Ezekieli 36:22. Twende tuendelee kwenye maombi. Baba Mtakatifu, tuko hapa si kwa haki yetu wenyewe, bali kwa haki yako uliyetuhesabia bure katika Yesu Kristo. Baba Mtakatifu, ni kwa neema yako tu leo tunasimama mbele zako tukijua kuwa wewe ndiye chanzo cha uhai wetu na mapato yetu. Wewe ndiye uliyetuokoa ukatufutia dhambi zetu na kutuweka hapa kwa ajili yako mwenyewe na kwa utukufu wa mwana wako Yesu ambaye ulimtoa kwa ajili yetu. Vyote tulivyo navyo tumepata kwako. Vyote tulivyo navyo tumepata kwako. Twende mbele za Mungu tukamshukuru Mungu kwanza kwa kutupa afya, kwa kutupa neema hata ya kuiona siku ya leo. Na vile vile kumshukuru kwamba kuna vitu vingi sana, hakuna atakayesema hana kitu ambavyo ametupa bure kabisa, vyote vimetoka kwake. Tumshukuru kwa kuwa yeye ndiye anayefanya kila kitu katika maisha yetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninasema asante Bwana, ninakuinua na kubariki mahali hapa. Ninasema asante maana wewe ndiyo chanzo cha uhai wangu. Ninasema asante maana hakuna mwingine anaweza kuliko wewe Bwana. Ninasema asante maana kuamka kwangu, kulala kwangu ni wewe Bwana. Ninasema asante Bwana kwa ajili ya afya ambayo umenipa bure. Asante Bwana kwa ajili ya oksijeni ambayo napumua, nachukua kila wakati Bwana. Sijachukulia Bwana kama kitu rahisi. Ninakushukuru Bwana, ninasogea katika madhabahu yako Bwana, nikisimamisha shukrani zangu kwako Yehova, nikisimamisha Bwana, maana hakika wewe ni Mungu unayetupa Bwana, ni Mungu utupendaye, ni Mungu unayetuwazia mema wakati wowote Bwana. Ninasema asante kwa ajili ya vitu ambavyo umenipa kwa uwezo wako Bwana. Ninasema asante Bwana kwa kila ninachokiona katika maisha yangu Bwana, kwa kila ninachokifikiria Yehova, maana vyote ni wewe umevitoa Bwana.
Maana bila wewe sina kitu Bwana. Ninasema asante Bwana, maana hakika nimeuona mkono wako Bwana ukiendelea kuzunguka katika kila napopita Bwana, katika kila ninachogusa Yehova bado umeonekana Bwana. Tumeamka asubuhi upo pamoja nasi Bwana. Tumefanya kazi tofauti tofauti Bwana, uko pamoja nasi Bwana. Tumegusa hiki na kile, lakini Bwana bado umeonekana Yehova. Ninalibariki na kuliinua jina lako kwa ajili ya upendeleo wa ajabu katika maisha Bwana. Tazama Baba, kuna dada yule, kuna mama yule Bwana. Ninasema asante Bwana kwa ajili ya uwezo wake katika maisha yake. Ninasema asante Bwana, maana hakika umependelea kwa kanisa tofauti kabisa kanisa hili Bwana. Yandira masaika robo shandariko bosari masaka. Ninakushukuru Bwana, ninainua sifa kwako Bwana, maana hakika hakuna aliyekutegemea akapata shida, maana aliyekutegemea Bwana akapata tatizo Bwana. Maana vyote tulivyo Bwana ni vya kwako peke yako Bwana. Hatuchukui credit yoyote Bwana, hatuchukui sifa yoyote Bwana, bali tunakuchukulia wewe peke yako Bwana. Tunakurudishia Yehova, maana hakika vyote vinafanyika kwa umeamua vifanyike katika maisha yetu Bwana. Asante Bwana kwa ajili ya maono ya kanisa. Asante Bwana kwa kutuchagua katika wale wachache Bwana, kwamba tukatumike katika maono ya kanisa Yehova. Ninamshukuru kila mtu aliyepo mahali hapa kanisa mahali pamoja Bwana, maana hakika umetuchagua mwenyewe Bwana. Hakika mwenyewe umetuangalia na kuona Bwana, hata katika udhaifu wetu bado umetuinua Bwana. Hata katika umaskini wetu Bwana umetuinua na kuona kwamba kuna kitu cha kufanya kwa ajili ya kanisa Bwana. Kuna kitu cha kufanya kwa ajili ya kanisa Bwana. Baba, ninaomba kambariki kila anayeomba mahali hapa Bwana, ili Bwana ukue ukatimie mfalme, ili ukue ukaonekane Bwana, ikajulikane kwamba kuna Mungu aliye hai mahali hapa Bwana, ikajulikane kwamba kuna Mungu anayetenda mahali hapa Bwana. Ninasema asante Bwana, ninakubariki, ninakuinua Bwana, ninarudisha sifa, adhama na shukrani zina wewe peke yako, maana hakika wewe ndiye Mungu unayetupenda. Wewe ni Mungu Bwana unayetuwazia mema wakati wowote. Hakika wewe ndiye Mungu uliyetuwa katika maisha yetu. Ninasema asante Bwana, nikukubariki, nikuinua mahali hapa, na watu wote tuseme amen. Amen. Amina. Amina. Katika Kumbukumbu la Torati 8:17-18 inasema kwamba hapo useme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipa utajiri huu, bali utamkumbuka Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu ya kupata utajiri, ili alifanye imara agano lako alilowapa baba zako kama hivi leo. Amina. Baba Mtakatifu, kwa sababu vitu vyote ni mali yako, kama neno lako linavyosema katika Zaburi 50:12, kama ningekuwa na njaa nisingekuambia, maana ulimwengu ni wangu navyo viujazavyo. Kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, nitasoma katika Hagai 2 mstari wa 6 mpaka wa 9. Kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, mara moja tena ni kitambo kidogo tu, nami nitazitikisa hizo mbingu na hii nchi na bahari na nchi kavu, nami nitaitikisa mataifa yote, na vitu vinavyotamanika na mataifa yote vitakuja, nami nitajaza nyumba hii utukufu, asema Bwana wa majeshi. Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana wa majeshi. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana wa majeshi. Na katika mahali hapa nitawapa amani, asema Bwana wa majeshi. Amina. Tusimame. Baba Mtakatifu, kwa sababu hiyo tunasimama hapa mbele zako kukuomba kwamba mwaka huu wa 2022 kibali chako kiwe juu yetu na kanisa lako lote, Utupatie upenyo wa fedha ili tuendelee kujenga jengo la kanisa lenye uwezo wa kuketi watu wengi zaidi. Utupatie upenyo wa fedha ili tuendelee kujenga jengo la kanisa lenye uwezo wa kuketi watu wengi zaidi. Tunaamini kuwa kipindi tulicho nacho ni kipindi cha mavuno. Tunaamini kabisa ni kipindi cha mavuno. Tunaamini kuwa utatupa watu wengi zaidi, maana neno lako linasema tukuombe ili utupatie mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka zamani kuwa kuna picha pale, kulikuwa kuna mchoro pale wa kanisa. Unajua kwenye maisha unaweza kuwa na maono, unayajua yale maono yapoje. Yaani ni kama unajua unapotaka kwenda ni wapi, lakini hapa katikati hujaweza kufika. Ni kama unatamani kuvuka kwa sababu kuna maono unayaona. Tunaliona ile kanisa, alikuwa anaongea hapa baba, kuna lifti, kuna AC mle ndani. Kwa hiyo kila mtu ana picha ile kanisa ambayo itakuwa mwisho. Lakini inahuzunisha kama ukiwa una maono yale hapo, alafu hujaweza kuyafikia. Yamkini hata katika mambo ya kawaida inawezekana kabisa kuna mambo kila mwaka unayaandika kuhusiana na uchumi wako. Na inawezekana unajua kabisa kwamba natamani niwe na labda biashara namna hii, mpaka ukipiga picha unaona mpaka wale wa customers wako wanaonunua unawaona, lakini hujaweza kuvuka. Amina. Twende tumuombe Mungu. Tunajua kabisa sisi ni wafadhili wakubwa wa hili kanisa. Amina. Akitupa upenyo wa pesa, itawezekana na itakuwa rahisi sana tukisimamia ahadi, tukiwa waaminifu kwamba basi tumepewa ule upenyo tuutumie kwa utukufu wake. Amina. Na kwenye upenyo wa pesa unaweza ukaupata, lakini bado kukaa kuna vitu vingine, kuna roho zinaweza zikawepo. Kuna roho za madeni, roho za kutapanya. Amina. Sometimes unapata pesa, lakini siku unapopata pesa ndio mahitaji yale mengine ambao huyajui yanakuwa mengi. Amina. Upenyo umepata, lakini tayari yule alaye kashafika kwa ajili ya kula. Kwa hiyo tumuombe Mungu atupe upenyo wa kuweza kupata pesa ambazo ni pesa halali, lakini vile vile atuondolee zile roho nyingine ambazo zinaambatana kuona kwamba kuna pesa mahali fulani, labda leo ni Subi anapata pesa, watu 6 7 wanatokea from nowhere, na ukiangalia unaona kabisa wote natakiwa ni wapi. Kwa Mungu atusaidie sana tunapokwenda kuomba upenyo. Ni mfanyakazi kazini, omba Mungu akakutane, neema ya Mungu pamoja na wewe katika kazi, ili ufanye kwa bidii. Basi kwa kufanya kwako kwa bidii vikaonekane vitu vingine, tunasema kwamba ni hela ya ziada. Amina. Ni mfanyabiashara, omba kwa ajili ya kuongezeka kwa wale wateja. Yamkini unafanya maeneo haya, unasema hapa na save na nahudumia customers labda tuseme ni 100, wale watu wako unaouzia, wateja wako. Omba basi iongezeke, labda share watu hapa ni wangapi, labda ni 100,000. Basi nakuomba Mungu 10% wakawe wa kwangu. Amina. Yamkini uliomba mwaka uliopita, lakini twende kwa Mungu, tuweke haja zetu na kuona kwamba tukiamini kabisa kwamba tunapoomba Mungu anaenda kufanya, kwa sababu yeye ndiye Mungu atupa utajiri. Amina. Anatupa nguvu za kufanya kazi, maarifa, ili tupate utajiri. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru Baba, maana hakika wewe ndiye unayetupa nguvu, wewe ndiye unayetupa uwezo wa kufanya kazi na kupata. Baba, ninakuja mbele zako wakati mwingine Mfalme, kuna jengo liko mbele yetu Bwana, na tuliahidi kwa pamoja kwamba tutaenda kulijenga. Baba, tunakuomba sehemu yoyote ambayo kuna mpenyo ya kupata fedha katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ule mlango unaojulikana na wewe Bwana ukafungue katika maisha yangu Yehova, ili Bwana nikatende sawasawa na vile nilivyoahidi Bwana. Bwana, yamkini katika biashara, Yamkini ni katika extracurricular activities, yamkini katika maeneo mengine Yehova. Ninainama kwako Bwana nikiomba akili ya kimungu ya kutoka kwako, ya kuweza kunipa macho ya kuweza kuziona fursa, ili nikapate kuona mpenyo wa wapi pesa zinaweza kupatikana Bwana. Maana umesema utatupa uwezo wa kujua, utatupa yale macho ya rohoni ya kuona hata vile visivyoonekana kwa macho. Utatupa Bwana maarifa ambayo ya kupitiliza Bwana, maana hakika umesema kabisa kwamba wewe ndio utatuwezesha na kutusaidia Bwana. Yendira masaika robo shanda ika robo saika robo sika. Yandira masaika ribo shanda rama saika robo sorobo shanda rima oseke. Yorobo saika robo shanda rabo saika ribo saika. Baba, kumbuka kwamba kuna vitu uliviandika Bwana kwa ajili ya kupatia pesa Bwana. Katupe uwezo Bwana, katupe macho Bwana, katupe akili ya kimungu ya kuweza kuelewa Bwana. Neema yako Bwana ikawe kuu sana katika kila tunachokifanya Bwana. Ikiwa ni wateja Bwana, ukatupatie maradufu. Ikiwa Bwana ni kwa ishu ya pesa ikaongezekane Bwana, ili pesa ikaongezeke Bwana. Baba, kakumbuke hata katikati ya milima Bwana, maana tuna hamu ya kuvuka kwenda ng'ambo Yehova. Tuna hamu ya kuiona ndoto yetu ya kanisa. Tuna hamu Bwana kuona tumevuka ile ng'ambo na kuliona lile kanisa Bwana. Haujasema kwamba patakuwa ni rahisi katikati Bwana, patakuwa ni pagumu, patakuwa na mabonde na milima Yehova. Lakini Bwana ashukuriwe kwamba wewe ni Mungu uonaye Bwana. Kama ulivyowasaidia wana wa Israeli na kuwavusha kuwafika Kanaani Bwana, na sisi tutaenda kuiona Kanaani yetu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, tunaenda kuiona Yehova. Kama ni katika mlango wa pesa Bwana, ninafungua milango ya pesa kwa kila mtu anaweka katika kanisa hili Bwana. Kwa kila Canaan worshiper Bwana, nafungua milango ya pesa Bwana. Nafungua milango ya akili Yehova ya kuona kutoka kwako. Nafungua milango yao kama ni wanafanya kazi za kupika Bwana, kaonekane Bwana, wakapike vizuri kuliko wengine. Yamkini katika useremala Bwana, wakafanye kuliko wengine Yehova. Yamkini katika customer care Yehova, wakafanye kuliko mwingine Bwana, wakafanye kuliko mwingine Bwana. Kalete wateja Bwana kwa biashara zinazofanya na wana Kanaani Yehova. Kafungue wateja Yehova kwa kila biashara iliyopo mahali hapa Bwana. Riabasaika robo sharabasika rabaseke yendira masaika ribo shandarika pasarobo shana. Asiwepo hata mmoja wa kubaki nyuma Bwana, asiwepo hata mmoja wa kubaki nyuma kwa hii fursa Yehova. Kaonekane Yehova kwa jinsi nyingine Bwana, ili mipango iliyopangwa kwa kanisa ikakamilike kwa wakati Bwana. Kuna ishu Bwana ya silabu Yehova, kuna ishu Bwana ya kuweza kuwezeka kule juu Bwana. Baba Mungu uletaye vyote, utoae vyote Yehova, kaangalie kama ni manondo Bwana, wakatokea watakuleta nondo Bwana. Kama ni ishu ya simenti, wakapatikane watu wa simenti Yehova. Kama ni kwa ajili ya maji na mafundi, wakapatikane Bwana wa kutoka kwako, wakapatikane Yehova, pasiwepo na lolote ambalo liko kinyume na mpango wako Bwana. Maana tumeiona ndoto ya hiyo kanisa Bwana, tunajua tunatakiwa kwenda wapi Bwana. Katuwezeshe asiwepo hata mmoja wa kurudi Bwana. Katuwezeshe Bwana wote tukaruke tukafike mahali pale Bwana, tukaivuke ile ng'ambo Bwana, tukavuke ile ng'ambo na kufika katika ile kanisa ambayo tumeliona watu wote Bwana, ambalo rabosa ikariba shanda rimaseke ribo shanda rabosa yendira maseke robosi robo shanda yandirobosa ikariba saka. E Mungu onaye mambo ya sirini ukafanye Bwana. E Mungu onaye mioyo yetu Bwana ukatende Bwana. Kaondoe roho za uvivu Bwana, kaondoe roho nyingine ambazo zinaleta watu kwa kufanya kazi kwa kumaanisha Bwana. Kila mtu akafanya kazi kwa kumaanisha Yehova. Kawape ule moyo wa kufanya kazi kwa bidii, kawape ule moyo wa uaminifu katika biashara zao, kawape Baba yale maarifa ya kimungu katika maisha yao Bwana, ili wakapate zaidi na zaidi Bwana. Jina lako likatukuzwa na kuinuliwa mahali hapa Bwana. Watu wakipita wakaelewa hakika kuna Mungu aliye hai pale Kanaani, hakika kuna Mungu anayejibu maombi pale Kanaani. Bwana katuonekanie Yehova, Yehova katuonekanie Bwana, Yehova katuonekanie Bwana. Ninasema asante Bwana, nakushukuru na kuinua.
Nikirudisha sifa peke yako Bwana. Uhimidiwe maana wewe ndiye Mungu, hakuna mwingine. Uhimidiwe maana tunakutegemea wewe wakati wowote. Uhimidiwe maana hatuna kimbilio lingine. Uhimidiwe maana hatuna investor mwingine zaidi ya investment kutoka kwako, maana yote yanakuwa kwa kuwa wewe Bwana unatenda. Ninasema asante Bwana, nikirudisha sifa na shukrani Bwana zina wewe peke yako, ni katika jina la Yesu Kristo. Amen. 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 Baba Mtakatifu, nasi tumeomba hivyo. Hivyo Baba, tunahitaji fedha kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa nyumba hiyo ya ibada itakayokuwa nyumba ya sala, ili watu wako tukutanike hapo na kusikia neno lako, kuponywa, kuomba, kusifu na kutoa dhabihu zetu kwako. Haleluya. Kwamba tuna sababu kwa nini tunataka kanisa liishe. Amina. Tuna sababu kwamba watu wengi wamjue Mungu. Tuna sababu kwamba watu wengi wakakutane na Mungu mahali pale. Watu wengi wakaponywe. Kwamba Morogoro hapa ikajulikane kwamba kuna Mungu aliye mahali hapa. Ashukuriwe Mungu kwamba kuna sababu kwa nini tunafanya. Amina. Baba Mtakatifu, utupe upenyo wa kupata fedha kwa ajili ya ujenzi wa shule ya msingi, sekondari, hostel ya watoto yatima, kituo cha mkutano, chuo cha Biblia Misembe, pamoja na hospitali ya watoto na wamama. Baba, tikisa mataifa. Baba, tikisa mataifa. Tikisa mifuko yao na mioyo yao. Tikisa mifuko yao na mioyo yao, ili wawe tayari kutoa kwa ajili ya kazi hii na kwa utukufu wa jina lako. Baba, tikisa mataifa, tikisa mifuko yao na mioyo yao, ili wawe tayari kutoa kwa ajili ya kazi hii na kwa utukufu wa jina lako. Baba, utupe watoto wako upenyo wa kifedha katika mwaka huu wa 2022 na moyo wa kukutolea kwa ajili ya miradi ya hii kanisa. Amina. Kabla tujaendelea, kwanza tumeomba kwa ajili ya upenyo wa fedha na tunaamini Bwana anaenda kutoa kila mmoja upenyo wa fedha kwa kile unachokifanya kitafanikiwa zaidi hata ya miaka mingine. Amina. Sasa vile tunatamani kwamba kuna mataifa wapo. Hey, sisi wasisi tunaamini kwamba kuna mahali pesa zipo, ila wengine wanatamani washtuliwe. Sasa kwa kupitia Roho Mtakatifu tunaenda kuwatikisa wale wote wenye pesa basi na mioyo, kwamba mtu akaone tu lile jengo atamani kwamba na yeye afadhili. Haleluya. Kwamba akipita hata barabarani kule aulize tu na aone amani ndani ya moyo wake kufadhili. Bwana Yesu asifiwe. Baba, tunasema asante Bwana kwa ajili ya Morogoro. Tunasema asante kwa ajili ya Tanzania. Tunasema asante Bwana kwa ajili ya kanisa ambalo linajengwa mahali hapa, maana liko ndani ya Morogoro lakini vile vile ni kati ya Tanzania. Baba, yamkini kuna watu ambao hawasali mahali hapa. Yamkini kuna watu wengine wako sehemu nyingine Bwana, lakini wana vyanzo vingi vya pesa, na yamkini ndani ya mioyo yao wanatamani kutoa kwa ajili ya Bwana. Yamkini ndani ya mioyo yao wanatamani kufanya kwa ajili ya Bwana. Basi Bwana, Roho wako wa Mungu akapate kutikisa na kuwagusa Bwana wale wote ambao wanatamani kutoa Bwana, ukatikise Bwana mioyo yao ili wakatoe kwa ajili ya kazi yao. Baba kabisa, inawezekana wapo watu wengi mfalme ambao wanatamani kuambiwa tu, labda macho yao hayajaweza kuona, labda masikio hayajaweza kusikia Bwana. Baba, tunakuomba ukafungua ufahamu wao. Yamkini wapo hapa kanisani, yamkini nje ya kanisa. Baba, fungua mawazo yao, fungua Bwana mioyo yao, ili wakatoe kwa ajili ya kanisa Bwana, ili wakafanye kazi kwa ajili ya kanisa Bwana. Wengine ni kwa kutokujua, Wengine ni kwa kutokuelewa Yehova, wengine ni kwa kutokuwa na habari. Basi tunalituma neno lako ambalo likafika na kupenya kila mahali katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, likapenye kila mahali Bwana, kwa kila mwenye chochote kile akapata kupenya ndani yake Bwana, akaone sababu ya kufanya kwa ajili ya Bwana. Kuna sababu nyingi tumeziona kwa ajili ya kutoa Bwana, maana watu wengi watamjua Mungu kupitia hilo kanisa. Watu wengi watakutana na haja za mioyo yao kupitia kanisa. Watu wengi wataponya magonjwa yao kupitia kanisa. Watu wengi Bwana wataponya, watagangwa mioyo yao kwa kupitia kanisa Bwana. Baba, kasaidie Bwana, wakapatikane wale watu mfalme. Wakapatikane kwa ajili ya utukufu wako Yehova. Wakapatikane Bwana. Tunaendelea kutuma Bwana kila ambaye ana chochote cha kutoa mfalme ikapata kutoa katika jina Yesu Kristo aliye hai. Ninasema asante Bwana, umesema unaweza kwenda sehemu yoyote mfalme, kwamba kuna watu wengi ambao wako sehemu nyingine Bwana. Yamkini tunapoongea mahali hapa mfalme, basi ile haja ya mioyo yetu ikawafikie mahali pale walipo Baba, ili neno likafike mahali likatembee Bwana, ili mfalme wakajue na kuona kwamba kuna umuhimu Bwana wa kufanya kwa ajili yao mfalme. Nasema asante Bwana, maana hakika wameenda kutikisika. Ninasema asante Bwana, hata marafiki zangu wameenda kutikisika Yehova. Ninasema asante hata tunaofanya nao kazi Yehova wametikisika katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninasema asante Bwana, hata majirani zangu wametikisika Bwana. Ninasema asante kwa kila anayeleti naye kwa njia moja au nyingine ametikisika Bwana. Asante Bwana, maana utaenda kutenda sawa sana mapenzi yako Bwana. Asante Bwana, maana mpenyo utapatikana kila mahali Bwana, ili Bwana tukashuhudie kabisa Bwana, ikajulikane kuna Mungu ambaye yuko hai mahali hapa Bwana, maana wewe ni Mungu peke yake na ni Mungu unayetupa Bwana utajiri. Ninasema asante Bwana, nikikubariki na kukuinua ni katika jina la Yesu Kristo. Amen. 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 Baba, utupe watoto wako upenyo wa kifedha katika mwaka huu wa 2022 na moyo wa kutolea kwa ajili ya miradi hii ya kanisa. Ubariki kazi zetu, bariki biashara zetu, ubariki mashamba yetu, ili kwamba tupate vya kutosha na kuzidi. Tuwe pia na moyo wa kukubariki kwa sadaka zetu, zabihu zetu, malimbuko yetu, shukrani zetu na mafungu yetu ya 10, kama ulivyombariki taifa lako Israeli hapo uliposema. Nitasoma katika Isaya 37:30. Na kwako wewe dalili ndio hii, mwaka huu mtakula vitu vimeavyo vyenyewe, na mwaka wa pili mtakula mazao ya mbegu za vitu hivyo, na mwaka wa tatu pandeni mbegu, kavuneni mkapande mizabibu katika mashamba, mkale matunda yake. Amina. Tusimame. Baba Mtakatifu, utubariki watu wako ili mwaka huu uwe na mavuno, mapato sawa na mapato ya miaka mitatu, ili tupate kutoa kwa ajili ya kazi za hizi nyumba yako, ili tupate kutoa kwa ajili ya mahitaji ya kanisa kwa mwaka huu. Amina, watu wa Mungu. Tumeomba kwamba upenyo upo, lakini sasa ni jukumu letu, kama ilivyo kwenye Malaki 3 pale, ni jukumu letu kwamba tutoe kwa ukamilifu. Amina. Tuwe na mioyo ya kutoa. Tutakapokuwa na mioyo ya kutoa, then inaendelea baraka pale chini ukisoma kwamba utabarikiwa shambani, utabarikiwa kazini, utabarikiwa wingi yako na utabarikiwa utokako. Amina. Ni kweli kwamba Mungu anaenda kutupa mara tatu zaidi. Amina. Tunaenda kupokea mara tatu zaidi. Lakini naomba wana Kanaani tukawe waaminifu. Amina. Labda ulikuwa unapata faida 50,000, lakini kwa sababu tumeliamini hili neno limeenda kuthibitika, tutaenda kupata wa 50 anapata ngapi? 150. Sasa ukakumbuke kwamba ile 100 ilikuwa ni kwa ajili ya kanisa, watu wa Mungu. Amina. Tuombe Mungu atusaidie kuwa waaminifu, kwa sababu ni kweli pesa ukiishika saa nyingine inaleta vishawishi ya kusema si nimetoa tayari fungu la 10. Lakini ulipata zaidi. Mungu atusaidie kwamba tuhame kwamba sasa tumetoa fungu la 10 kwamba hii biashara imejulikana na Mungu. Tuhamie kwamba tutoe zaidi basi ili naye Mungu awe ni part ya ile biashara. Tunasema mmiliki. Amina. Tumetoa ile 10 lakini tuongeze basi tulioipata zaidi, basi tukamfanye kwamba Yesu Kristo pale akawe naye ni shareholder, ni mmiliki wa ile biashara, kwamba anapata zaidi ya ile ya 10. Amina. Baba, katika jina Yesu Kristo aliye hai, ninakushukuru na kuinua. Asante Bwana, maana hakika pesa na mali vyatoka kwako na umetupatia Bwana. Ninasema asante Bwana, umetupa uwezo na tutaenda kutafuta na tutapata Bwana. Baba, tunakuja mbele zako. Katusaidie Bwana kuwa na moyo uaminifu katika maisha Bwana. Katusaidie Bwana kuwa na moyo wa uaminifu katika kile tunachokipata Yehova. Katupe ule moyo wa kutokuficha Yehova. Katupe ule moyo wa kutokupata temptation ya kusema kwamba nimetoa imetosha. Yehova, naomba yule roho akapate kwa pamoja na wana Kanaani. Katusaidie Yehova kutoa kwa kumaanisha na kwa uaminifu Bwana. Maana umeahidi tutatupa mara tatu zaidi. Umeahidi Bwana itakuwa ni mara tatu zaidi. Hiyo itakupatikana zaidi Bwana, tukakumbuke kurudishia wewe kwa njia ya utoaji Bwana. Angalia moyo wa mama ule, angalia moyo wa baba ule, angalia moyo wa kijana yule Bwana. Kampe Bwana uaminifu ndani ya moyo wako, akatende sawa sawa Bwana. Uaminifu kwa kila mahali Bwana, iwe kwa ajili ya serikali akawe mwaminifu, ile kwa ajili ya kukuletea wewe Bwana akawe mwaminifu. Pasiwepo na chochote cha kumruhusu shetani kuingia katika mahali pake. Pasiwepo na chochote cha kumweka yule ibilisi akapata uhalali katika maisha yetu Bwana. Pasiwepo na chochote cha kuruhusu Bwana yule alaye akapata nafasi ya kutupiga. Baba, katusaidie katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kuenenda sawa sawa na sheria zako, kuenenda sawa sawa na mpango wako, kuenenda sawa sawa na discipline ya kwako Bwana, ili tukafanikiwe zaidi na zaidi Bwana, na jina lako likapate kutukuzwa mahali hapa, jina lako likainuliwe mahali hapa Bwana, maana yote ni kwa ajili ya utukufu wako Bwana. Tutapotoa kwa ukamilifu Bwana, utaendelea Bwana kuongoza, utaendelea Bwana kuilinda familia Bwana, utatubariki mashambani, utatubariki makazini Yehova, utatubariki katika mitaa Yehova, utaonekana kila mahali, utakuwa ni Mungu wetu Bwana, utakuwa ni Mungu wa watoto wetu, utakuwa ni Mungu wa wazazi wetu, utakuwa wewe ni Mungu wa kila kitu katika maisha yetu Bwana. Baba, katupe moyo wa ujasiri, katupe moyo Bwana uliopondeka wa kukumbuka na kutenda sawa sawa Bwana. Asiwepo hata mmoja wa kusahau Bwana, asiwepo hata mmoja wa kuenenda tofauti Bwana, ili tutakapokutana Bwana Disemba, wote tukashukuru, wote tukashuhudie matendo makuu uliyoyafanya kwa huu mwaka Bwana. Wote Bwana tukafurahi kwa pamoja, maana kila mmoja amesimama kwenye zamu yake sawa sawa. Ninasema asante Bwana, ninakubariki Bwana, pokea sifa Yehova, maana unastahili. Asante Bwana, tumeomba ni yawe ni katika jina la Yesu Kristo. Amen. Neno lako linasema, nitasoma. Na kama wakisema, je, mwaka wa saba tutakula nini? Angalieni, hatutapanda mbegu wala kukusanya maongeo yetu. Ndipo baraka yangu iwe juu yenu mwaka wa sita, nao utazaa matunda hesabu ya miaka mitatu. Na mwaka wa nane mtapanda mbegu na kuyala yale matunda. Akiba hiyo ya zamani hata mwaka wa kenda, hata matunda yake yatakapoletwa ndani, mtakula hiyo akiba ya zamani ambayo tumepata katika Mambo ya Walawi 25:20, 22. Tuombe. Haleluya. Naona tupo hoi, tujitahidi. Amina, tuna nguvu katika Bwana yatutiaye nguvu. Amina. Baba Mtakatifu, watu wako wanapotoa hadi mwisho wa kile kitu walichonacho kwa ajili ya kazi hizi za kanisa, wasipungukiwe wala wasiwe wahitaji.
Baba Mtakatifu, watu wako wanapotoa hadi mwisho wa kile walichonacho kwa ajili ya kazi hizi za kanisa, wasipungukiwe wala wasio wahitaji. Uamlie baraka zako nao wapate mapato ya kiasi cha miaka 3 kwa mwaka mmoja. Haleluya. Uwape upenyo wa kifedha, maana neno lako linasema katika Zaburi 34:10, wanasimba hutindikiwa huona njaa, bali wamtafutao Bwana hawatahitaji kitu chochote kilicho chema. Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli. Hakika Bwana anaenda kutupa zile mali zilizofichika. Amina. Kuna hazina nyingi sana ambazo hazijulikani kwa macho ya kawaida, lakini tunamshukuru, ashukuriwe Mungu, anaenda kutuonyesha zile zilizofichwa. Amina. Baba Mtakatifu, asante kwa ahadi zako ambazo ni kweli na amina. Baba, umeahidi kutupa hazina za gizani zilizofichwa mahali pasiri, ili tupate kujua kuwa wewe ndiye Mungu wetu utendaye mambo ya ajabu na ya kutisha katikati ya wanadamu. E Baba, tuongoze, tuelekeze palipo na hazina, ili kazi ya mikono yetu zikafanikiwe sana. Ukituongoza wewe tutafanikiwa. Usituache twende kwa kupapasa papasa. Usituache twende kwa kupapasa papasa, maana huko kuna hasara nyingi. Bali e Baba, utuongoze kwa Roho Mtakatifu. Bali e Baba, utuongoze kwa Roho Mtakatifu. Tuongoze kujua mahali sahihi pa kuwekeza. Tuongoze tujue mahali pa sahihi pa kuwekeza. Hakika kama binadamu, mimi mwenyewe ni mfanyabiashara, usipoongozwa na Bwana kuna kupiga mark time sana. Haleluya. Kuna kushika biashara imeshindikana, kuna kushika nyingine imeshindikana, kuna kushika hii na hii. Lakini ashukuriwe Mungu kwamba sisi tunamjua Mungu, kwamba Roho Mtakatifu akatuongoze kuwekeza pale ambapo amepata tiki. Amina. Pale ambapo Mungu amepatia tiki ile biashara, basi akatuongoze. Amina. Najua labda kuna ambaye inawezekana kabisa yuko hapa, lakini maybe amekuwa amepata shida katika kujua ipi biashara. Basi ni wakati wao kumwomba Mungu kwamba kile ambacho amekusudia wewe, kwa sababu hukuja ili tu uishi hapa duniani, hapana. Kuna kusudi ndani ya maisha yako. Tukaombe ili akatuonyeshe sehemu ambayo tunatakiwa tukawekeze, ili kwamba tusiwekeze tu kwa sababu tunawekeza, lakini kwa sababu kabisa Mungu ameona kwamba Subi unaweza ukawekeza mahali pale na ukatumika kwa ajili ya kanisa. Amina. Baba, tunasema asante. Tunakushukuru kwa Roho Mtakatifu. Tunashukuru kwa uwepo wako mahali hapa Bwana. Tunasema asante Bwana, maana wewe ndiye Mungu unayetuelekeza. Tunasema asante maana umetupa Roho Mtakatifu ambao ni msaidizi wetu wakati zote, nyanza zote Bwana. Baba, tunakuja mbele zako. E Mungu, labda kuna mambo mengi tunafanya kwa ajili ya biashara. E Mungu, kuna mambo mengi tunafanya kwa ajili ya kutafuta riziki. Baba, tunaomba Bwana, yale macho ya sirini Yehova, yale macho ya kutoka kwako yakapata kutusaidia Bwana, ili wazo la biashara naloliwaza mama yule, wazo la biashara naloliwaza baba yule, likawa la kutoka kwako Bwana. Maana umesema kila mtu ana sehemu yake ya kufanya Bwana. Kanionyeshe Yehova, nikaelewe nitembee katika mtembeo gani katika biashara Yehova.
Kanipe uwezo wa kuona fursa ambazo zimepata kibali machoni pako Yehova. Nisiende kama mataifa Yehova, nisiende kwa kupapasa papasa, nisiende kwa hasara Bwana. Roho wako, Roho wa kimungu akawe pamoja nami, akanisaidie kuelewa, akanifundishe mahali pa kuwekeza pasipo na hasara. Maana hakika kuwekeza kwako Bwana kuna faida, kupata kutoka kwako kuna faida Yehova. Kaonyeshe Bwana, wakaelewe katika rohoni Bwana, wasiwepo wa kupiga mark time, wasiwepo wa kuendelea kuzurura mitaani Bwana, wasiwepo wa kukaa kaa bila kazi. Kila uliyempangia eneo lake akafanikiwe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Roho wa Mungu akachukue nafasi katika roho ya kila mwanadamu katika kanisa hili, ili Bwana akajue ni kitu gani anaenda kukifanya kwa ajili ya utukufu wako, kitu gani anachokifanya kwa ajili ya kusimamisha uwezo wako mahali hapa Bwana, kwa ajili ya kujenga ufalme wako Morogoro, kwa ajili ya kujenga ufalme wako Tanzania, kwa ajili ya kujenga ufalme wa kila dunia ikaelewe kwamba kabisa Bwana kuna Mungu anayefanya Bwana. Tunasema asante Bwana, tumepokea Bwana. Roho wako wa kimungu ameenda kutenda kazi katika maisha yetu, akitusaidia, akituongoza, akitushauri Bwana. Tupe akili na uwezo wa kusikiliza Bwana. Roho Mtakatifu anapoongea tukamsikilize Bwana. Tupe hali ya utulivu ya kutokutangatanga, ili tukasikie kutoka kwako, ili tukapate kupata kutoka kwako Bwana. Maana hakika umesema wewe ndiye Mungu unayetupa maarifa, ndio unayetupa uwezo wa kuweza kuona hizo fursa, ndio unatuonyesha hata zile hazina za siri unazionyesha Bwana. Basi kaonyeshe kwa watoto wako mahali hapa ili wakapate Bwana. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen. Amen. E Baba, tuongoze tutambue watu sahihi wa kushirikiana nao. Tuongoze tutambue watu sahihi wa kushirikiana nao. Tuongoze tutambue wafanyakazi wazuri wa kuajiri katika biashara yako. Tuongoze tutambue mmiliki mzuri wa kufuatana naye. Niongoze nitambue wateja wazuri wa kuendelea kuwa nao, wateja wasio na hasara, bali wateja ambao wamepata tiki kutoka kwako. Niongoze na nitambue watu wote wa kwenye ofisi yangu wa kufanya nao kazi. Amina. Ni kipengele kizuri sana cha kukiombea hata kama unaanza biashara, kuombea watu wa kuambatana nao. Kuna mwingine anaweza kawepo pale akakuingiza kwenye shida bila wewe kutambua. Unaweza ukachukua hata mfano tu Paulo na Sila. What if mmoja hapo angekuwa hajui kuomba, alafu mmekutoa kwenye kona kule, kwa angekuwa na kuangalia tu. Ashukuriwe Mungu ambao wote wawili walikuwa vizuri wakaomba pamoja. Tafuta watu ambao Mungu akuruhusu kuweza kuambatana nao. Wao wamepata kibali, kwa sababu usifanye kwa hasara, kwa sababu kuna hasara nyingine nyingi tu kwamba tu ni mfanyakazi aongee vizuri na wateja tayari ni hasara kwa mmiliki. Mungu atusaidie sana kupata watu wazuri wa kuongozana nao. Baba Mtakatifu, tuongoze tutambue majira sahihi ya kuwekeza, ya kupanda, ya kununua na ya kuuza. Baba Mtakatifu, tuongoze tutambue majira sahihi ya kupanda, ya kununua na ya kuuza. Roho wako ajuaye mambo yote akaongoze hatua zetu katika kazi zetu zote. Hapo ndipo tutakapofanikiwa sana. Baba Mtakatifu, asante kwa sababu shetani hatakuwa na mamlaka ya kuzuia lilo uliloliagiza lifanyike. Baba, asante kwa sababu shetani hatakuwa na mamlaka ya kuzuia lilo uliloliagiza lifanyike.
Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninakuamuru shetani kuondoa mkono wako kwenye fedha za ujenzi wa kanisa, mashule, hospitali, hosteli, kituo cha mkutano kwenye eneo lile la Misembe. Kitu kizuri hapa, kwa sababu unapoenda kuwekeza ile pesa ina kazi kule Misembe, ina kazi hapa. Kwa hiyo hata unapokuwa unakwenda kuomba kwamba una uhalali wa kujua kwamba ile pesa inaenda kufanyika kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Amina. Sasa twende tukamwamuru shetani kwamba asisogelee, ambapo asogelei pesa ya pale kanisa, ya hilo kanisa, ina maana asogelei pesa ya biashara yako. Amina. Twende basi tumwamuru shetani. Baba, tunasema asante kwa sababu tumeomba na imekuwa. Tunakuja mbele zako Bwana kwa yule alaye na kuharibu na kubomoa zile pesa zako ambazo umefanya kwa ajili ya kanisa lako. Tunakwenda kinyume na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tukivunja na kubomoa mpango wote wa shetani ambao analeta kwa ajili ya kuvunja maagano tuliyofanya na Mungu. Yamkini katika mpenyo wangu wa fedha, ninakwenda kinyume na maroho ya madeni, ninakwenda kinyume na maroho ya kutapanya tapanya, ninakwenda kinyume na maroho yoyote ambayo atafanya ni mimi nisilete pesa hapa kanisani katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninavunja na kuondoa communication yoyote ya shetani ambayo inaleta vitu vya kunifanya nitapanye pesa, ni katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nimeondoa na kung'oa mapando yote ya mwovu shetani. Ewe shetani ulaye, hutapata mlango mwingine wa kula pesa zangu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hautapata mlango mwingine wowote wa kuweza kutapanya yale ambayo yamekubaliwa na Mungu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Maana Bwana unaenda kulinda na kuharibu na vitu vyote ambavyo mwovu shetani ameviweka. Yandirobo shanda riko posari kama sai karibo shanda yandirobo saka. Yenderebo saika ribo shanda robo saika rokobo saika riko posarabo shanda. Tunaenda kumseta mahali pake katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hapata kuwa na kupata hasara katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hatapata kuwa kuharibu mitaji katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hapata kuwa na kutapanya pesa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hapata kuwa na ule ambao hana knowledge ya financing katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Maana watoto wako watakwenda kufuatana na principles za kwako mwenyewe. Watoto wako watakwenda kufuatana na sheria ulizoziweka Yehova, na watatenda sawa sawa, ili yule mwovu asipate mpenyo wa kuwapata, yule mwovu asipate sehemu yoyote ya kupita katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninasema asante Bwana, maana imekuwa. Ninasema asante maana imekuwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninasema asante Bwana. Ninakubariki na kuinua Bwana. Himidiwa peke yako maana unaweza. Peke yako Bwana. Ninalibariki jina lako, ninalitukuza. Uinuliwe Bwana. Uinuliwe Yehova. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Asante Bwana. Asante Yesu. Asante Yesu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, tunaziita fedha zije kutoka kaskazini, kutoka kusini, mashariki, magharibi, na wala hakuna atakayezuia. Tunaziita pesa zije kutoka kona zote. Tunaziita katika jina la Yesu Kristo aliye hai, na hakutakuwa na uharibifu katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya fedha hii ambayo umeiamuru kutujia. Asante kwa ujenzi huu na vifaa hivi vya kanisa ambavyo tutakwenda kununua. Asante Bwana, maana hakika tunakwenda kununua. Baba Mtakatifu, utukuzwe wewe kwa wema na huruma zako, wewe utendaye haki na hukumu katika nchi, wewe usiye mwepesi wa hasira, bali u mwingi wa rehema.
Wewe usiyemwambia mwenye hatia kuwa hana hatia, lakini unawaagiza watu wote watubu. Wewe utazamaye kwa unyenyekevu, wewe ambaye ni moto ulao, ni moto uteketezao, uinuliwe Yehova, upewe sifa na kutukuzwa milele, kwa vile ambavyo utatufanikisha sana, utatufanikisha sana katika mwaka huu wa 2022 ili tuweze kutumika kwa mali zetu. Wewe ambaye utatufanikisha sana katika mwaka huu wa 2022 ili tuweze kutumika, ili tuweze kutumikia vyema kwa mali zetu. Twende tumshukuru Mungu, maana amejibu, tukamshukuru Bwana. Baba, katika jina la Yesu ninasema asante, maana hakika ni Mungu usikiaye, ni Mungu ujibuye, ni Mungu utendaye, ni Mungu unayefanya. E Baba, pale tunapokuomba Bwana, ni Mungu unayesikia, ni Mungu unayetujibu Bwana, ni Mungu unayetenda Bwana. Ninakushukuru mahali hapa Bwana, ninakuinua. Pokea sifa Yehova, maana hakika wewe ni Mungu. Maana hakika tumeona mkono wako Bwana katika maisha yetu. Tumeona Bwana ukitujibu haja zetu Bwana. Tumeona Bwana ukishughulika na maisha yetu. Yehova uhimidiwe. Yesu mwana wa Daudi, na kuabudu mahali hapa Bwana. Pokea sifa Bwana. Moyo wangu umejaa na shukrani sana kwa ajili ya kazi unayoifanya kwa ajili ya watoto wako Bwana. Baba, wewe ni Mungu wakati wowote unatuwazia mema. Ni Mungu unayetuwazia Bwana kwa mema. Ni Mungu Bwana unayewaza katika yote, bado umebakia. Neema zako ni kubwa sana katika maisha yetu. Neema zako ni kubwa sana katika kila tunachokifanya Bwana. Ninasema asante Bwana. Ninakuinua Bwana, kaonekane. Ninakuinua Bwana mahali hapa. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu hapa nimekumbushwa. Kiangalia kwamba ni kweli mvua zitakiwa zinyeshe, nyingine hazijanyesha, lakini tunamwamini Mungu. Amina. Tuna wakulima hapa. Amina. Wangapi wanalima? Tupo wengi tu, hata mimi nalima. Basi twende tukamwombe Bwana, maana hamna anayemshinda katika kulima kwetu. Basi akalete hiyo mvua, na tunapoanza kulima tusilime kwa hasara, tukalime kwa faida, kwa sababu Mungu ametuelekeza mahali pale. Amina. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunasema asante Bwana kwa kazi ya mikono yetu. Tunasema asante Bwana kwa ajili ya mashamba uliotupa, maana ardhi imetoka kwako Bwana, maana ndio uliiweka hapa duniani Bwana, na ukaagiza kwamba tutaenda kulima na kupata mazao, maana ni mwanzo ulianza pamoja na Adamu mahali pale Edeni. Ulimpa ile bustani na ukasema akaiangalie Bwana, akaisafishe. Baba, tunasema asante kwa sababu umetupa uwezo, umetupa nguvu za kuweza kufanya kwa kazi ya shambani. Tunakuja mbele zako Bwana tukiomba katusaidie Yehova. Kaangalie majira yaliyopo Yehova, ukaonekane Bwana, zile siku zilizozipanga kwa ajili ya kila season zikaonekane Yehova. Majira ya kupanda yakawepo kwa wakati Bwana, majira ya kupalilia yakawepo kwa wakati Bwana, majira Bwana ya kutegemea yakawepo kwa wakati, mpaka majira ya kwenda kuvuna. Tunasema asante kwa ajili ya wale wafanyakazi wa shambani Yehova. Tunawaleta kwako Bwana, tunaweka Bwana roho yako ya kimungu ikapate kuwa ndani yao Bwana, ili wakaenende sawa sawa Bwana, pasiwepo na uharibifu, pasiwepo na uvivu na kuchoka ambao utaleta hasara katika shamba lako.
Baba, kaangalie kila anayehusika kwa kila sekta pale shambani. Baba, wote wakifanye kwa kukuogopa wewe Bwana, kwa kukuangalia wewe Bwana na kujua kwamba kuna mahali watakwenda kujibu siku ya mwisho. Asante Bwana kwa ajili ya wale watu tutakaoambatana nao mashambani Bwana. Asante kwa ajili ya pesa zilizopatikana kwa ajili ya shamba Bwana. Tunaomba Bwana zikapatikane kwa wakati Yehova, na zile mbegu zitakazopanda mahali pale Bwana, basi zikapate kibali machoni pako Bwana. Tusipande kwa hasara, tusipande kwa hasara Yehova, bali tukapande kwa sababu umesema tukapande na tukapate kufanikiwa Bwana. Mavuno yakawepo mengi na yasiwepo makapi Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kaonekane Yehova shambani Bwana, kaonekane, maana watoto wako wamedhamiria Bwana kupata zaidi ya mara tatu ili wakatoe zaidi Bwana. Wamekubali kile neno lako Bwana na wamelithibitisha katika mioyo yao kwamba utaenda kuwapa mazao ya miaka 3 kwa mwaka mmoja, mazao ya miaka 7 kwa mwaka mmoja. Basi ikatimie Bwana kwa utukufu wako, ikatimie Bwana katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninasema asante maana Mungu utafanya. Ninasema asante maana Mungu utatenda. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba. Amina. Unaweza kufanya, unaweza kutenda yaliyo makubwa, unaweza Yesu, unaweza za kufanya,